Za michezo.
Bado si tunaagana kwanza. Huyo mchezaji huyo ni wa kafunga karudi, wa kafunga, hatari huyo.
Hujambo mwanamichezo mwenzangu popote pale ulipo, nikukaribisha sana katika anga za michezo kwa siku ya leo, tuweze kuiangazia makubwa ya kimichezo ambayo yametokea kwa hapa kwetu nchini Tanzania, lakini bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Na kubwa zaidi ni bodi ya ligi kuu soka ya Tanzania bara imetoa ufafanuzi wa maboresho ya uendeshaji wa ligi hiyo, hasa kunako michezo ya playoff. Utakuja kumsikia hapa mtendaji mkuu wa bodi ya ligi kuu ya soka ya Tanzania bara Almas Kasongo akitolea ufafanuzi huo. Lakini pia tunazo taarifa kutoka katika uongozi wa Fountain Gate jijini Mwanza ambao umetoa nafasi 25 kwa vijana wenye vipaji vya mpira wa miguu, mziki pamoja na michezo ya majukwaani. Tutakuja kuiangazia taarifa hiyo kiundani zaidi. Kule kimataifa tutaenda kuangazia michuano ya Euro ambayo imeendelea hii leo. Tutaenda kuangazia taarifa hiyo kiundani zaidi. Naye kualika dimbani jioni ya leo ni mimi The Shoeless Midfielder, niite Kasuri Elias, kiungo nisiyetumia kiatu, ni wapo uwanjani. Kwa niaba ya wote utakaowasikia, kumbuka tu wewe pia ni sehemu ya kipindi hiki kwa kutufuatilia kunako mitandao yetu ya kijamii. Kule Facebook tunapatikana kama RadioSAUTFm 96.1, lakini kunako mitandao mingine yote tunapatikana kama Sauti Digital. Baada ya kikao cha waandishi wa habari za michezo na kamati ya bodi ya ligi kuu kuhusu maboresho ya uendeshaji wa ligi kuu kandanda ya Tanzania bara kufanyika hapo jana, mtendaji mkuu wa bodi ya ligi ya Tanzania Almas Kasongo ametolea ufafanuzi wa maboresho ya uendeshaji wa ligi hii.
Lakini katika tathmini zetu ambazo waga tunafanya, maana kila baada ya ligi kisha waga tunafanya tathmini. Miongoni mwa kanuni ambayo tunaamini imeongeza ushindani kwenye ligi na imefanya ligi yetu iwe on mpaka michezo ya raundi ya 30. Yaani kanuni mojawapo si tunaamini ni kanuni ya playoff. Yeah. Kwa sababu gani? Ukienda nyuma huko utakuta kabla ya hii kanuni utakuta timu nyingi ambazo zilikuwa zimejihakikishia kwamba haziwi bingwa, hazishuki daraja, hazichezi playoff. Yaani walikuwa wanakwenda kwenye michezo kama kukamilisha tu, ambayo kwetu sisi kama wasimamizi ama waendeshaji tafsiri yake ni kwamba ilikuwa inatuondolea ladha. Ya, ilikuwa inatuondolea. Kwa hiyo baada ya kujifikirisha sana tukaja na kanuni hiyo ya playoff. Unaweza ukaona ni mixture ya, yani ni mchanganyiko wa Bundesliga pale, ni mchanganyiko wa Premier League pale. Kwa hiyo baadaye sisi tukaona hebu tuje na kitu tofauti ya Bundesliga na kitu tofauti ya Premiership pale, ile Championship, ligi ya Championship ile ya Uingereza. Kwa hiyo kiukweli hii kanuni imetuongezea sana thamani, ila ni kanuni ngumu sana kusema kweli, hususan kwa timu za Championship. Ni kweli, yani tumekuwa tukipokea maoni mengi. Hata kanuni ambayo katika msimu wa mwaka jana kwenye kikao na wenye viti, kanuni ambayo ilijadiliwa sana karibu lisali zima ilikuwa ni kanuni hiyo ambayo wewe umetoka kuizungumza. Lakini baadaye wajumbe wenyewe wenye viti wale wa vilabu wakasema hapana, hii kanuni stop. Yaani hii kanuni ndio kwa kweli, pamoja na kwamba ni kanuni ngumu pale unapokuwa umekumbwa na haya mazingira hayo, kama ni timu ya ligi kuu unapaswa ucheze michezo mingi, lakini kwa kweli inatuletea heshima na inafanya ligi yetu iweze kuwa on na vitu vya aina hiyo. Kwa hiyo kwa tathmini tuliofanya bado tunaona ni kanuni ambayo tunahitaji iendelee kuwepo, ya ingawa mimi sio mtu wa mwisho, bado pia tunapokea maoni, yataenda tutakabidhi, tutayachakata, and then kamati ya utendaji ndio itakayo ya. Kwa hiyo kama kuna maoni ambayo tutakuwa tumepokea ya aina hiyo, bado pia yatapewa nafasi ya kuchakatwa na kufanyiwa maamuzi. Lakini sisi kama secretariat tunajiridhisha pasina shaka ni kanuni ambayo Imeleta tija zaidi ya katika usimamizi na uendeshaji wa michezo yetu ya ligi, na imefanya ligi yetu iweze kuwa oni mpaka raundi ile ya 30, kwa sababu mathalani katika ligi iliyokwisha mpaka raundi ile ya 30, yani ukiwaondoa Yanga ambao walikuwa washajihakikishia ubingwa, ukiwaondoa Coast ambao walikuwa washajihakikishia nafasi hiyo ya 4, ukiwaondoa Mtibwa ambao wao walikuwa washashuka daraja, si ndio? Timu zote nyingine 13 walikuwa wanacheza kwa kugombania kitu fulani pale. Yeah. Wapo ambao walikuwa wanagomba hapo ukifanya masiala unakwenda kwenye, na mpaka dakika ya 80, mpaka dakika ya 82, 83, 84 kama mlikuwa mnafuatilia, yani bado kulikuwa haijulikani ni timu gani inaungana na Mtibwa kushuka moja kwa moja, ni timu gani ambazo zinakwenda kucheza playoff. Matokeo yalikuja kubadili, nafikiri ilikuwa ni Dodoma na Kagera, sijui. Ilikuwa ni mechi ya Dodoma alikuwa anacheza nani? Ni matokeo ya Mashujaa na matokeo ya Kagera, sijui alikuwa anacheza na Singida, si ndio? Dakika sijui ya 88, 80 ngapi pale ndio ikaja kubadilisha sura nzima ya timu inayoshuka daraja na timu ambayo. Kwa hiyo sisi tathmini inaonyesha kwamba ni kanuni ambayo kusema kweli ni kanuni ngumu ya hususan kwa timu za championship. Unajua timu ya ligi kuu itabaki kuwa tu timu ya ligi kuu, timu ya championship kiukweli itabaki kuwa timu ya championship in terms of resource, kwa maana rasilimali hawa huku vilabu vya ligi kuu huku wana hizo sponsorship package za Azam na nini, timu za championship zinajitegemea zaidi na vitu vya aina hii, wana sponsorship ile NBC, lakini ukitazama ligi msimu mzima kweli haitoshi na nini, lakini bado pia ni 2 against 2 Katika hii misimu minne ambayo tumejaribu, misimu miwili timu za championship zimefanikiwa, misimu miwili timu za ligi kuu zimefanikiwa. Kwa hiyo unaweza ukaiona hiyo kanuni ni namna gani ambavyo ilivyo balance ya ilivyo balance, lakini bado tunapokea maoni, lengo kubwa likiwa kuona namna gani ambavyo tunaweza tukawa na ligi nzuri yenye ushindani na vitu vya aina kwa faida tu. Unajua kuna ligi duniani hazishushi timu wala hazipandishi timu, sijui kama mnajua. Ukienda NBA pale Marekani, alafu kuna ile MLS, kuna MLS. Unajua msingi wake ni nini? Wao hoja ya msingi wanakuambia kwamba yani huwezi kufanya uwekezaji wote huu alafu kesho yetu unaniambia timu yangu inashuka daraja.
Uongozi wa klabu ya Fountain Gate hapa jijini Mwanza umetoa nafasi 25 kwa vijana wenye vipaji vya mpira wa miguu, vipaji vya mziki na michezo ya majukwaani kujitokeza kwa ajili ya usaili. Kwa undani wa taarifa hiyo, tuungane na mwanamichezo wetu Sports Led Mariam Fak.
Akiongea na waandishi wa habari, msimamizi wa shule za Fountain Gate Joseph Msafiri ametoa taarifa hiyo huku akiwataka vijana wenye vipaji kujitokeza kuanzia Juni 23 na 24 katika uwanja wa chuo cha ualimu Butimba kilichopo wilaya ya Nyamagana jijini Mwanza.
Tumekutana kwa sababu Fountain Gate Mwanza High School imedhamiria kutoa scholarship kwa vijana 25. Hawa vijana 25 ambao wanatakiwa kupata scholarship kwa maana ya ufadhili wa kusoma katika shule yetu ya Fountain Gate Mwanza High School, ni vijana wa kuanzia kidato cha kwanza mpaka kidato cha sita, kwa maana ya form 1, form 2, form 3, form 4, form 5 mpaka form 6. Tunawapataje hawa vijana? Siku ya tarehe 23 na tarehe 24, tutaanza tarehe 23 kutafuta vijana wenye vipaji kutoka shule mbalimbali kutoka jiji la Mwanza na kanda ya Ziwa kwa ujumla, lakini na Tanzania yote kwa ujumla. Tunatamani waje vijana ambao wana vipaji ili tuweze kuwaendeleza. Kama ambavyo mnafahamu, sisi Fountain Gate tunaongozwa na motto inayosema the fountain of knowledge, wisdom and talents, kwa maana ya chemchemi ya maarifa, hekima na vipaji. Sasa ni wajibu wetu sisi kuhakikisha kwamba tunaendeleza kuvikuza hivi vipaji. Kwa nini tumewaza kutoa scholarship? Tumewaza kutoa scholarship hizi kwa sababu ukijaribu kuangalia michezo kwa sasa inahitaji watu ambao wameenda shuleni. Kuanzia wanaocheza viwanjani, ukienda kwenye michezo yoyote ile, iwe football, iwe netball, iwe basketball, iwe volleyball, iwe mziki au hata sanaa za maonyesho, Sasa wanahitajika watu ambao wameenda shuleni au hata viongozi katika tasnia hizo, nao inabidi wawe watu ambao wamesoma. Kwa sisi Fountain Gate tumekuwa kinara katika eneo hilo na tunataka tuendelee kuhakikisha kwamba tunaugusa umma wa Tanzania, na ikiwezekana baada ya miaka kadhaa hapo mbeleni, basi taifa liendelee kuwa na watu wenye weledi na watu hao wametoka Fountain Gate. Sasa siku ya tarehe 23 tutafanya nini na tutafanyia wapi? Tutakuwa na tunaita Fountain Gate Sports for Students Tournament ambayo tutaifanya hapa katika chuo chetu cha Ualimu Butimba, chuo cha Ualimu Butimba, ambapo wana Mwanza ni eneo ambalo wanajivunia sana. Lakini kwa football tutakuwa na michezo ya football, tutakuwa na michezo ya basketball, tutakuwa na michezo ya netball, tutakuwa na michezo ya volleyball. Lakini tunataka vijana wenye kipaji cha muziki, wenye uwezo wa kughani mashairi mbalimbali kwenye eneo la muziki, wawe watu wa kurap, watu wa kufanya nini, tunataka nao tuangalie ili tuweze kuwakuza pale shuleni. Lakini tunajaribu kuangalia vijana ambao wana uwezo kwenye sanaa za maonyesho kwa maana ya performing arts. Hawa nao waje ili waweze kuonekana vipaji vyao, nao tuweze kuwapa nafasi ya kufanya vizuri. Lakini sio hivyo tu, pamoja na hilo tumejaribu kushirikisha watu mbalimbali, wadau mbalimbali wa michezo. Kwa mfano naweza nikasema kwa watu wa football, Shadaka Sports watakuwepo, wakiwa ni sehemu ya scouting agency ya Fountain Gate, wakiendelea kuangalia vipaji ambavyo wanaweza wakavitafutia nafasi ya kwenda kucheza nje na vitu vingine vya namna hiyo. Lakini kubwa zaidi ni kwamba mwisho wa siku hawa vijana watakao kuja, sisi tuweze kuwapatia nafasi ya wao kusoma, na kusoma huku na maana atakuwa anasoma bure kuanzia form 1 mpaka form 6.
Pia ameongeza kuwa Fountain Gate hawapo tayari kuingia mgogoro na taasisi zingine za kimichezo.
Moja, niseme wazi kwamba sisi ni taasisi ambayo iko registered, si ndio? Taasisi ambayo imesajiliwa na inafanya kazi chini ya miongozo ya serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na hatuko tayari kucreate mgogoro na taasisi nyingine kwa namna yoyote ile. Kama ambavyo nimesema, hawa vijana ambao tutawapa scholarship, moja, tutahakikisha kwamba tunashirikiana na wazazi wao, lakini kupitia wazazi wao kama kuna taasisi kama hizo ambazo sema kuna mashirikiano, nako tutahakikisha kwamba tunakaa vizuri, tunakaa pamoja na kuweza kuhakikisha kwamba jambo lile linakwenda vizuri ili kuendelea kutengeneza mahusiano yalipo. Ukitengeneza mgogoro katika hizi hatua za mwanzo, unaweza ukajikuta huko mbeleni hata yule mtoto badala ya kwenda mbali, mnafika mahali mnaweka, yani kuna watu wananungunika dhidi yake, inakuwa sio kitu kizuri. Niseme tu kwamba labda nikitoa mfano, sisi tulishawahi kuwa na a very senior player mpaka leo hii, si ndio? Tumekuwa naye kwenye timu yetu, kuna wakati alikuwa na changamoto zake. Lakini tulichokuja kugundua, tulifuatilia tukagundua kwamba kuna mgogoro kati ya mchezaji na kituo kilichomkuza. Tulihakikisha kwamba anarudi, anakutana nao na mambo yanaenda vizuri. Kwa hiyo kama tuliweza kufanya hivyo kwa mtu, hatuwezi tukaanza kucreate changamoto leo. Na kipekee kabisa niseme, labda nitoe rai kwamba makusudi yetu ni kuendelea kutengeneza mahusiano chanya na taasisi zote ambazo tutakuwa tunashirikiana nazo. Hatuna taasisi ambayo hatuko kushindana au kufanya nini. Tunataka tushirikiane na taasisi zingine ili tuweze kuwafikisha vijana mahali ambako wanastahili. Kama ambavyo school motto yetu inasema, we are the fountain of knowledge, wisdom and talent development. Kwa maana ya chemchemu ya hekima, maarifa pamoja na vipaji. Kwa hata hekima ni jambo la msingi ambalo tunalizingatia katika kufanya mambo yote ambayo tunayafanya.
Uongozi wa Fountain Gate Princess umefika makubaliano na timu ya Tutankhamun Football Club ya nchini Misri ya kumsajili mshambuliaji wa Fountain Gate Princess na timu za taifa za Tanzania Husnat Ubamba kwa mkopo. Tutankhamun ni mabingwa wa ligi kuu ya wanawake nchini Misri pamoja na kombe la shirikisho. Hasnat anategemea kuondoka kuelekea nchini humo kujiunga na timu hiyo ili kujiandaa na mashindano ya ligi ya mabingwa Afrika. Hasnat anaenda kuungana na Niyonkuru Sandrine pamoja na Suzana Adam waliowahi kucheza Fountain Gate Princess.
Mariam Fak. Tukiachana na taarifa hiyo, baadhi ya wadau wa soka kutoka jiji la Mwanza wamekuwa na maoni mseto juu ya Simba kufanya maamuzi ya kuachana na wachezaji John Raphael Bocco pamoja na Saido Ntibazonkiza, huku wengi wao wakidai kuwa ni wakati sahihi kwa klabu hiyo kuachana na wachezaji hao ili kutengeneza timu upya. Mwanamichezo wetu Ibrahim Ali ana undani wa taarifa hiyo.
Ni siku chache zimepita tangu klabu ya Simba kutangaza kuachana washambuliaji wake John Raphael Bocco na Saido Ntibazonkiza, nyota kutoka Burundi, kuelekea msimu ujao wa mashindano ya ligi kuu na mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Baadhi ya wadau wa soka kutoka jijini Mwanza wamekuwa na maoni mseto juu ya klabu hiyo kufanya maamuzi ya kuachana na wachezaji hao, huku wengi wao wakidai kuwa ni wakati sahihi kwa klabu ya Simba kuachana na wachezaji hao ili kutengeneza timu mpya.
Soka ambalo jinsi ambavyo linaendelea saizi duniani, lazima kuwe na transformation ya wachezaji. Saizi ni muda ambao wa kuwapatia wachezaji wengine nafasi. Kwa mfano kuna wachezaji wadogo kama akina Chasambi, saizi ndio muda wao sasa kuonekana.
John Raphael Bocco ameitumikia Simba kwa muda mrefu, kiwango chake kimechuja kivipi? Ni kibovu, especially anaweza akapata nafasi 10 akashinda nafasi moja. Kwa hiyo mchezaji kama huyo katika kutengeneza kikosi ambacho kinahitaji ubora, anahitajika atolewe katika kikosi, atafute mwingine mbadala ambaye ataweza kuacha. Kwa Saido Ntibazonkiza kutawapa nafasi wachezaji ambao ni wakubwa na wenye uwezo mkubwa zaidi ya Saido, kwa sababu Saido umri wake umeenda. Pia ukiangalia kiafya bado ana zile injury mara kwa mara.
Kubadilisha wachezaji ambao pengine walikuwa wakitumikia klabu ya Simba kwa muda mrefu na performance yao imeshuka. Unapomzungumzia Saido Ntibazonkiza pamoja na John Bocco ni wachezaji ambao hawakuwa na msimu mzuri katika msimu huu ambao umekwisha, kwa maana ya kwamba hawakuwa na ile performance nzuri ambayo ilisaidia timu kuweza kupata mafanikio katika msimu huu. Kwa hivyo mimi naweza tu nikazungumzia kwenye issue ya performance. Issue ya umri sio shida, kwa sababu tumeona kuna wachezaji wakubwa kama kina Lionel Messi, wachezaji kama Cristiano Ronaldo ni wachezaji ambao wana umri mkubwa pengine kuliko hata kina John Bocco, lakini bado tunaona performance yao ni nzuri na wamekuwa ni namba moja katika kusaidia timu zao.
Huu ni wakati wa Simba kuweza kutafuta wale watu ambao wana umri ambao unaweza kusema ni vijana wale wabichi ambao wana nguvu za kuweza kucheza, lakini hawa watu ambao umri umeshaanza kuwatupa mkono, ni wakati wa wao kuweza kuwaacha waweze kuendelea na majukumu mengine kama majukumu ya kujifunza coaching na kadhalika. Kwa hiyo na ukiangalia kasi yake hususan katika ufungaji, amekuwa hana mchango mkubwa sana kwa klabu ya Simba. Kwa hiyo mchango wake kwa klabu ya Simba ni mdogo. Nafikiri klabu ya Simba ni wakati wa kwenda kuangalia strikers na wachezaji wengine ambao watakuwa na impact nzuri katika klabu yao.
Kefa Sika Acrobatic, mchambuzi wa masuala ya soka nchini Tanzania, amesema kuwa Simba imeamua kuachana wachezaji hao ili kujenga timu yenye ushindani kuelekea misimu ijayo, hususan mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika.
Kwa hiyo kwa maboresho ambayo klabu ya Simba wanahitaji, ilikuwa ni lazima waachane na John Bocco kwa sababu ya nyakati pia, ili wapate wachezaji wengine ambao watakuwa ni bora na ambao watakuwa ni wazuri. Hata ukija kwenye issue ya age pia, unajua John Bocco ni mchezaji ambaye hana cha kupoteza kwenye soka la dunia, ameshafanya kila kitu. Yaani kwenye soka la Afrika, lakini pia kwenye soka la Tanzania amefanya kila kitu. Ligi kuu soka Tanzania bara akachukua mara nyingi, karibu kila michuano amefanya vizuri, kimataifa akafanya vizuri. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye hana cha kupoteza. Unapokuwa na wachezaji wa aina hiyo, maana yake hata ari ya kupambana ndani ya timu inapungua. Kwa hiyo ni karata nzuri, ni wakati mzuri. Mwisho wa siku pia hakuna kitu ambacho kinadumu. Kwa hiyo kwa John Bocco fine, ni kitu kizuri. Ndio nikiunganisha pia kwa Saido Ntibazonkiza, ni top scorer klabu ya Simba kwa misimu miwili mtawalia, kwa maana ya kwamba msimu jana na msimu huu amekuwa ni mfungaji bora wa klabu ya Simba. Msimu jana alikuwa mfungaji bora pia wa ligi, lakini msimu huu alikuwa tu ni mfungaji bora kwa upande wa klabu ya Simba. Ukiwa ni muumini wa takwimu utaona kwamba Saido Ntibazonkiza alikuwa na takwimu nzuri za kuendelea kusalia kwenye kikosi cha Simba kwa sababu ni mfungaji bora wa mara mbili mtawalia kwenye klabu ya Simba. Ila tukirudi kwenye uhalisia, unaona kabisa ni mchezaji ambaye kiwango chake kiujumla msimu huu kilikuwa chini na uwezo wake ulikuwa chini. Kwa hiyo ilikuwa hakuna namna ambayo walikuwa hawawezi kuachana naye.
Kefa Sika anaamini kuwa maisha ya mchezaji ni ya mzunguko, hivyo hakuna mchezaji anaweza kukaa sehemu moja kutokana na kutafuta riziki iliyokuwa bora kwake.
Kuwa mfungaji bora ama kuwa na legacy ya kufanya vizuri haimaanishi kwamba nyakati ambazo utafanya vibaya tuendelee kukuvumilia ama tuendelee kukuacha. Ni kama mashabiki waliweza kumstafisha John Bocco kwa sababu walikuwa wakimsema mara kwa mara kwamba amezeeka, anatakiwa apumzike, asicheze soka na vitu vingine kama hivyo. Kwenye nyakati ambazo mashabiki walikuwa wanasema hivyo, manake na yeye pia alikubaliana na hilo jambo kwamba lazima astaafu ili maisha mengine yaendelee.
John Raphael Bocco anaondoka katika klabu ya Simba akiwa amefunga mabao 158 ambayo aliyafunga akiwa na Azam FC na Simba Sports Club, huku timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars akifunga mabao 16 pekee. Wakati Saido Ntibazonkiza anaondoka katika klabu ya Simba akiwa amefunga mabao 28 ndani ya misimu miwili aliyochezea klabu hiyo. Ibrahim Ali, Sauti Digital.
Taarifa hiyo. Wakati hayo yakiendelea kunako klabu ya Simba, pia hii leo imeachana na nyota wake Shaban Idi Chilunda mara baada ya kukaa kwenye kikosi hicho kwa msimu mmoja pekee. Mwanamichezo wetu Ndajomwe William Ndajomwe anatusimulia zaidi.
Katika mwendelezo wa kutoa asante, timu ya Simba Sport Club imetoa mkono wa asante kwa kuachana mchezaji wake Shabani Idi Chilunda kupitia kurasa zake za mitandao ya kijamii hii leo saa 7 mchana. Ifahamike kuwa Shaban Idi Chilunda alijiunga na Simba Sport Club mwaka 2023 akitokea katika timu ya Azam Football Club. Ifahamike kuwa Shaban Idi Chilunda kama forward mwaka 2023 na kupewa jezi namba. Kabla ya Shabani Chilunda kujiunga na timu ya Simba Sport Club ni zao la akademi ya Azam mwaka 2012 na mwaka 2016 Azam walimpandisha katika timu kubwa, ambapo mwaka 2018 Azam walimtoa kwa mkopo kwenda katika timu ya Tenerife hadi 2019 na kupewa jezi namba 3 huku akufunga. Baada ya kumaliza mkataba wake wa mkopo wa 2019 hiyo hiyo, Azam wakamtoa kwa mkopo tena kwenda kwenye timu ya Israel ambapo alipewa jezi namba 7 na hapo hakufanikiwa kufunga. Baada ya mkataba wake kumalizika wa mkopo katika timu Israel 2019, 2020 Azam wakamuuza katika timu ya Morgab Teton ambapo huko amecheza kwa msimu mmoja mwaka 2020 hadi 2021. Huko nako alipewa jezi namba 19, alifanikiwa kufunga mabao mawili tu. Baada ya mkataba wake kumalizika na timu ambayo alikuwa anaichezea mwaka 2022 Azam walimnunua tena ambapo alitumika kwa mwaka mmoja, na mwaka 2023 Simba wakamnunua na kujiunga na timu hiyo. Katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi, Shabani Idi Chilunda hakufanikiwa kufanya makeke ambao waliyatarajia hadi hapo ambapo wamempa mkono wa kwaheri hii leo. Ni mimi mwana michezo wako forward asiyechoka Ndajomwe William Ndajomwe wa SAUT DIGITAL.
Baada ya kuzitazama taarifa hizo za michezo kwa hapa kwetu nchini Tanzania, sasa ni zamu ya uga wa kimataifa. Kimataifa kubwa zaidi ni mwendelezo wa michuano ya Euro 2024 ambapo hiyo jana michezo mitatu ilichezwa na hii leo michezo mitatu itachezwa nchini Ujerumani. Kwa undani wa taarifa hiyo na taarifa nyingine nyingi za kimataifa, mwanamichezo mwenzetu Juma Mohammed yupo tayari kutupitisha katika taarifa hizo za michezo za kimataifa.
Heka heka michuano ya Euro 2024 pale nchini Ujerumani imezidi kushika kasi, ambapo jana michezo miwili ya kundi F imepigwa na kushuhudia vijana wa Vincenzo Montella timu ya taifa ya Uturuki ikiondoka na ushindi wa mabao 3-1 dhidi ya Georgia. Mchezo mwingine uliokutanisha timu ya taifa ya Ureno ikichomoza na ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Czech Republic baada ya bao la dakika za jioni la bwana mdogo mwenye umri wa miaka 21 Chico Conceição anayekipiga kwenye klabu ya FC Porto. Michuano hiyo itaendelea leo katika viwanja tofauti. Majira saa 10 kamili za jioni, timu ya taifa ya Croatia watapepetana dhidi ya Albania, wakati huo wenyeji Ujerumani watatupa karata yao ya pili majira saa 1 kamili za usiku dhidi ya timu ya taifa ya Hungary katika dimba la Stuttgart Arena. Pale mjini Cologne, katika dimba la Cologne, Scotland watakuwa na kibarua kizito dhidi ya timu ya taifa ya Switzerland. Tukisalia kwenye michuano hiyo, nyota wa klabu ya Real Madrid na timu ya taifa ya Uturuki Arda Güler amevunja rekodi ya Cristiano Ronaldo iliyodumu tangu mwaka 2004 ya kuwa mchezaji mwenye umri mdogo zaidi kufunga bao katika mechi ya kwanza ya Euro. Cristiano Ronaldo alifunga bao kwenye Euro ya mwaka 2004 akiwa na miaka 19 na siku 128, huku Arda Güler akivunja rekodi hiyo jana baada ya kufunga bao kali dhidi ya timu ya taifa ya Georgia akiwa na miaka 19 na siku 114. Licha ya Arda Güler kuvunja rekodi hiyo, Cristiano Ronaldo ameweka rekodi mpya kwa mchezaji wa kwanza kucheza michuano ya Euro mara 6. Ronaldo mwenye umri wa miaka 39 amecheza Euro mwaka 2004, 2008, 2012, 2016, 2020 na msimu huu wa mwaka 2024 na kufanikiwa kutwaa taji hili mara moja msimu wa mwaka 2016 baada ya kuitandika timu ya taifa ya Ufaransa bao 1-0 katika dimba la Stade de France. Tuhamia katika bara la Amerika ambapo michuano ya Copa America inatarajiwa kuanza kutimua vumbi Jumaa ya Juni 21 mwaka huu kwa mchezo wa ufunguzi utakaopigwa majira saa 9 kamili alfajiri kwa saa za Afrika Mashariki kati ya bingwa mtetezi timu ya taifa Argentina dhidi ya Canada. Argentina na Uruguay ndio timu zinazoongoza kuchukua kombe hilo, kila timu ikitwaa makombe 15, timu ya taifa ya Brazil ikitwaa makombe 9, Peru na Chile zikitwaa taji hilo mara 2, huku Bolivia na Colombia zikichukua taji hilo mara moja. Argentina ndio bingwa mtetezi akitwaa taji hilo mwaka 2021 baada ya kuifunga timu ya taifa Brazil bao 1-0 katika fainali. Nikiripoti anga za michezo, mimi ni Jumaa Mohamed wa SAUT DIGITAL.
Kufikia hapo sina la ziada mwanamichezo mwenzangu. Kwa muda wote huo ulikuwa nami The Shoeless Midfielder Kasuri Elias. Tukutane tena kwa wakati mwingine. Kwa heri.